Bwana, niko na chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE, tunazungumza soka na kikubwa michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo imetamatika upande wa Yanga pamoja na Simba baada ya kutoka michuano ya kimataifa, sasa wamerejea katika Ligi Kuu Tanzania Bara na tumeona performance zao. Ndio kitu kikubwa ambacho tunazungumzia. Mimi nikiwa na Ibrahim AMBOKILE, wewe ni watatu ambaye pia unaweza kuachia comment yako hapo ikawa vizuri kabisa. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel. Ibrahim AMBOKILE, upande wa Simba Sports tunaona furaha imerejea baada ya mchezo wa jana kupata ushindi. Performance ambayo ameionyesha, umeona kuna kitu kipya au aina ya mshindani ambaye wamecheza naye ilikuwa Simba ni lazima tukupata matokeo?
Mimi kwangu Simba ni bora kuliko Mbeya City. Huo ni uhalisia. Lakini namna ambavyo imepataje matokeo ya ushindi inabidi ukae chini ujiulize. Na mapema kabisa wakati niko KMC nilisema tutashuhudia mambo mengi sana ya hovyo kwenye mechi ya Simba na Mbeya City. Na ndicho ambacho kimekwenda kutokea. Miiko ya defensive, miiko ya walinzi, huwezi kupiga square pass, huna uhakika. Ukiangalia namna ambavyo kadi nyekundu ambayo imekuja kuiathiri Mbeya City, makosa ambayo wameyafanya Mbeya City hayakufanyika kwenye mechi na Yanga. Umeelewa hicho kitu? Kwa maana yake nini? Ni mechi ambayo inahitaji ukae chini uwaze nini kimetokea. Sipuuzi ubora wa Simba, na nilisema mapema Simba itakwenda kushinda, labda ingekuwa mechi iko Mbeya. Nilisema mapema sana.
Unahisi kuna mambo ambayo sio sawa.
Wewe utakulewa Mbeya City itaikomalia Yanga hapa? Itafungwa vizuri mno, nisikize mimi hapa.
Kwa Simba akienda Mbeya anaweza akakomaliwa.
Kukomalia kupo hata kama ikitokea Simba ikishinda, lakini haitoshinda kiwepesi kama magoli ya kupeana yale. Magoli ya kupeana yale. Mbeya City imeiweka Simba mgongoni, imeibeba Simba mgongoni Mbeya City. Mbeya City kwenye mechi yake na Simba Dar es Salaam hapa imeibeba Simba mgongoni kwa moyo mkunjufu.
Sio kwamba ubora wao ni mdogo zaidi ya Simba.
Sipuuzi ubora wa Simba, lakini namna ambavyo magoli yalivyopatikana, beki unapigaje pasi square, huna uhakika, then eneo la hatari. Hauko serious. Vitalis Mayanga, Vitalis Mayanga, Vitalis Mayanga ndiye ambaye amechangia ushindi wa Simba. Mshambuliaji mwenye akili timamu huwezi kufanya utoto kama ule. Beki wako anaomba, Mligo yuko mbali, mpira wa kucontrol uko nao, mpe beki wako ugeuke, unampiga mtu kipepsi. Unaniona ninachosema? Ile mechi Mbeya City wameipa Simba alama tatu. Sipuuzi ubora wa Simba, naomba mnielewe vya kutosha. Yale magoli yangekuwa ndo Yanga kayapata yale, tungesikia kelele hapa. Lakini leo hii watu wamekaa kimya, ila kwa sababu mimi nazungumza uhalisia. Wanipata vizuri? Kuna mechi ambayo ilitokea ya Simba na Namungo, mliona ile mechi? Mwamuzi alikuwa Kefa Kayombo, mwalimu mkuu yule. Nini kilitokea? Watu waliongea, lakini nilisema mimi peke yangu nilisema. Kuna mechi nyingi ambazo zimezisema hata za Yanga. Waamuzi wanazingua. Waamuzi hawana umakini. Mtu hajaunao kwenye box, unaweka box ili iweje? Una uhakika? Nenda kamuuliza linesman one wako au namba 2, kamuulize. Umekaa tu unafanya maamuzi ambayo unatuacha watu katika mshangao. Waamuzi badilikeni. Kwa hiyo Simba Mbeya City imekuwa ni ngazi ya Simba kupata alama tatu muhimu. Why? Magoli yalivyopatikana yalikuwa na mambo mengi ya hovyo.
Sawa. Kwenye performance yao labda kuna kitu ambacho umeona kimebadilika baada ya kwenye benchi kusimama Matola mwenyewe na Dimitar Pantev akiwa hayupo? Maana tumeanza kuona kwenye comment bwana, mashabiki maoni yao, maoni ni kitu cha wazi, lakini mtu anakwambia bora aendelee kubaki huyu Matola, tunapata ushindi.
Mimi kocha Suleiman Matola ninamheshimu sana. Ni kocha mwenye sifa za kuwa kocha mkuu. Simba wamwamini Matola atawasaidia, wampe timu, ana kitu. Namuona Matola akiweka rekodi. Simba wakimwamini Matola, mechi ambazo zimebakia za kimataifa Simba itafanya vizuri. Ila wakimletea kocha mwingine, naomba niishie hapo.
Wakimletea kocha mwingine.
Kocha mwingine aje pale, shee shoti, wamwamini Matola. Ni jambo jema sana kumwamini mtu ambaye ameichezea timu yako na akawa nahodha wa kutupwa kwenye hiyo timu. Huu ndio muda Simba wanatakiwa kumpa heshima kocha Suleiman Matola kwa ubora wake aliokuwa nao wa kufundisha. Huu sio muda wa kuleta unafiki wa kusema kocha tunamwamini kwenye mechi fulani. Ni mambo ya kihuni. Kama wamekubali kumsimika kuwa kocha mkuu, wampe. Na mimi naimiza wamwamini. Tunatamani tuone makocha wetu wanafikia ubora makocha kama kina Pitso Mosimane, wakina Ibenge ambao wanakuja kupiga hela tu hapa, hakuna timu inabadilika lolote.
Kambali sasa Chuma.
Ibenge zilipendwa na wewe.
Lakini Chuma hapa mbele Simba na mchezo dhidi ya Azam, na pengine kwa unachozungumza Matola aaminiwe, hii mechi pia inawezekana ikawa sababu ya yeye kumpa sifa au watu kumhukumu.
Simba mechi yake na Azam FC, chuma cha Mjerumani, namuona kocha Suleiman Matola akimfukuzisha kazi Ibenge au kumpa mtikisiko kwenye management ya Azam, kuanza kuchungulia why, maana itakuwa mechi ya 4 hii. Manake salama ya Ibenge ni kumfunga Matola. Unaelewa? Ila Matola akifungwa Ibenge ofisini wataongea vizuri sana. Ila Ibenge akifungwa na Simba, si ndio? Matola akimfunga Ibenge, kocha Ibenge ofisini kwa Azam juisi haziendi.
Moto na waka.
Amini ninachokwambia. Ibenge ni kocha ambaye zilipendwa. Ibenge alikuwa anabebwa na ubora wa wachezaji ambao wameandaliwa katika misingi sahihi ya mpira duniani au Afrika. Lakini Ibenge kwa hii Azam wamepita makocha wengi tu wakubwa. Lakini huyu Ibenge, Azam naona kai inaanza kumpalia. Na itaanza kumpalia kwenye mechi ya Simba, labda ashinde. Asiposhinda kwenye vikao vya bodi ya Azam FC watakuwa na maswali. Je, tunafanyeje hapa? Huyu kocha aliyomo yamo au zilipendwa? Subiri uone.
Unamaanisha chuma cha Mjerumani anaweza akaharibu CV yake ambayo ametengeneza kwa muda mrefu.
Sina imani na Matola kwenye hii mechi. Matola huenda akamwaibisha sana Ibenge. Amini ninachokwambia. Matola huenda akamwaibisha Ibenge. Na Matola anapenda sana sifa. Matola anapenda sana sifa sana. Huenda akamwaibisha Ibenge. Nakwambia. Ibenge hii ni mechi yake ya kututhibitishia
Ubora wake.
ni kocha kweli au alipitia rekodi za ubora wa wachezaji wengine. Sipuuzi alichokifanya Afrika, lakini nataka nikione hapa.
Chuma cha Mjerumani tukiangalia mchezo wenyewe ni mchezo ambao ni mgumu. Wana Simba wanaochukulia ndo kama wanaanza ligi kuu Tanzania bara, mchezo ambao utawapa dira sahihi kikosi chao kiko vipi. Unaweza ukasema pia kwa upande wako unaona ni mchezo ambao utaenda kuwapa tafsiri sahihi ya ubingwa msimu huu.
Simba ikifungwa na Azam, Yanga inaweza kutangaza ubingwa.
Simba ikifungwa na Azam.
Yanga ikiona Simba imefungwa na Azam Jumapili hii tarehe 7, ni dalili njema za Yanga kuwa bingwa. Yaani ubingwa unaweza kuwa mweupe. Kwa sababu sasa hivi ni utofauti wa mechi ambazo zinatofautisha alama moja moja. Maana kama Simba itashinda mechi zake zote, maana Yanga Africans kwa imewacha alama 2, si ndio? Kwa hiyo Simba ikiangusha alama 3 mbele ya Azam, njia nyeupe sana bila makando kando Yanga kuwa bingwa. Nakwambia. Na Simba ikifungwa na Azam, matumaini ambayo umeyaona kwenye mechi ya Mbeya City hutokuja kuyaona tena, watavurugana sana. Simba ikifungwa na Azam, tunakwenda kupindua kwenye uchaguzi mkuu Simba. Na baada ya uchaguzi kuna mechi ya Esperance home and away, unaenda unageuka naye. Simba ikifungwa hapa, mechi ya Esperance itakuwa ngumu sana kwao. Kama tunachokuambia, ina hatima nyingi sana kwa Simba.
Kwa mechi na hatima nyingi sana.
Licha kuwa na imani na Suleiman Matola kocha. Yes.
Bajaber vipi? Wana Simba wamempa tiketi bwana. Aanze kikosi cha kwanza, unamuona?
Mimi kwangu Bajaber ni mchezaji mzuri, lakini nitakuwa wa mwisho kumpa heko kwamba wao hapana.
Ameingia dakika zake chache sana na akatumia uzembe wa Mbeya City. Ni goli jepesi mno ambalo kafunga. Kwa hiyo siwezi nikasema huyu sasa ndo kila kitu. Bado ni mapema, ila Bajaber anapaswa kuwathibitishia wana Simba wakati anaingia wanamshangilia vile, walimaanisha nini? Kwamba wanataka atoe kitu bora zaidi. Kama ataendelea vile wao. Lakini kwa sasa mimi kama mtu wa mpira siwezi nikasema Bajaber, Bajaber, hapana. Bado ni mapema. Goli ile kafunga jepesi sana.
Oh, Mbeya City wamempa goli.
Mbeya City amempa goli Bajaber. Lile ni goli la mbeleko ya chuma. Hata wewe unafunga lile.
Chuma cha Mjerumani.
Nakwambia, kwa sababu ni goli ambalo limetengenezwa. Uzembe wa hovyo wategemea nini? Unaelewa vizuri? Yeah.
Neno lolote la mwisho AMBOKILE kwa mashabiki zako ambao wanakutazama hivi sasa?
She, tufuatilie mechi tu, wala hamna shida. Mimi nipo kwenye mechi zao. Waendelee kucomment sana.
Kwa Mkapa utakuwepo hiyo Jumapili.
Kwenye mechi gani?
Simba.
Alafu ubaya Jumapili niko kazini. Jumapili ratiba yangu mimi ni kazini. Ila kama ngoja Jumamosi niko hapo. Mimi si mtu wa mpira. Yeah.
Mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Assalamu alaikum.
Yes, Ibrahim AMBOKILE tumezungumza naye vitu vingi sana hapo, na unaweza ukaachia komenti yako, sisi tukiwa wawili, wewe ni watatu ambaye unaweza ukaiachia hapo ikawa vizuri kabisa. Na shukrani za dhati sana kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka muda huu, na udhamini mkubwa sana tunapewa na Brand Hotel kutokea pale Kisasa Dodoma, ambapo wanakukaribisha sana kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora, huduma safi ya accommodation pale ambapo unapofika Dodoma, nikimaanisha huduma nzuri kabisa ya malazi. Brand Hotel bwana, watakupatia pia chakula kizuri sana pale restaurant yao, ambapo African food pamoja na international food zinapatikana pale, nikimaanisha vyakula vya kimataifa na vyakula vya Kiafrika. Brand Hotel pia wana baa kisasa ambayo utapata vinywaji vya aina vyote. Wale wapenzi wa cocktail, mocktail, karibuni sana pale, hard drink, soft drink, karibuni sana Brand Hotel. Tembelea Instagram page yao brandi_hotel kwa ajili ya kuweza kujionea mandhari yao nzuri, pia kumbi za mikutano ambazo wanazikodisha pale pamoja na vikao. Wanapatikana Kisasa Dodoma, mtaa nyumba 300 ndipo ambapo wanapopatikana. Lakini pia hivi sasa nikupe habari njema kutoka J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba kabisa, ambayo saluni hii bwana international, tukimaanisha unisex, huduma za kike na huduma za kiume zinapatikana hapo. J&R Mtita Unisex Saloon tunatoa huduma mbalimbali kwa bei nafuu sana. Utanyoa kwa shilingi 2000 za Kitanzania, lakini utatoka na muonekano wa kishua kabisa. J&R Mtita Unisex Saloon wanapatikana maeneo mbalimbali kama Buguruni Rozana pale mkabala na kote za polisi, unaweza kufika pale kupata huduma bora kabisa. Lakini pia unaweza kufika pale Temeke Sudani, kona ya kwenda Tandika. Wanapatikana pia Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. J&R Mtita Unisex Saloon wako pia Kigamboni pale Mikwambe Maliasili na Kigamboni Kibada shule pale mkabala na shule ya msingi Kibada, na pia wako pale Tuangoma kwa Sako. Huduma nyingine ambazo zinapatikana pale kama kutengeneza kucha kwa wadada na wamama, wanabandika kucha, lakini mbali na hapo wanapaka rangi za jeli. Wana huduma nyingi sana kama kusuka mitindo yote ya nywele, ile mitindo ya kiasili, mitindo ya kisasa na mitindo ile ambayo trending, wanashonea weaving, wanaweka bonding, lakini pia utapata huduma ya makeup kwa wakina dada na wanapamba maharusi. Katika saluni zetu za Baba Shop utanyoa mitindo yote ya nywele kwa shilingi 2000, lakini pia utafanya huduma nyingine kama kufanya scrub, facial, pedicure, manicure, kupaka black, kupaka wave. Wale ambao wanapenda mitindo ya kupaka bleach za aina zote zinapatikana pale. Tembelea Instagram page yao @JNR Mtita Unisex Saloon official jrmtita_unisex, ndipo ambapo wanavyopatikana. Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali.
Gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.